Watanzania wameshauriwa kutoogopa matumizi ya akili mnemba kwa kuhofia inakuja kupoka kazi zao na badala yake waitumie kama fursa, sababu imekuja kutoa fursa nyingine mpya za ajira, ingawa kwa upande mwingine kuna hasara yake katika suala la uhalifu. Akizungumza na News Flash katika kongamano la 8 la TEHAMA lililoisha hapo Jumatatu, mtaalamu wa masuala ya usalama mtandao na uchunguzi wa makosa ya kidigitali Bwana Yusuph Kileo amefafanua hasara za ujio wa akili mnemba, ambapo itazalisha uhalifu wa mtandao wa kuogopesha, uhalifu ambao mtu anatengenezwa kama yeye na kuongea kama wewe, lakini sio kigezo cha kuogopa, sababu imekuja kuzalisha ajira nyingi.
Imekuja kuzalisha ajira nyingine nyingi, kwa sababu AI kama AI, teknolojia hii ili iweze kufanya kazi inahitaji wale mainjinia ambao watatusaidia kufanya hizo coding, kuifanya iwe vile ilivyo, kwa sababu haiwezi yenyewe kujitengeneza na kujifanya kila kitu. Lakini itahitaji wale watu wanaohusika na mambo ya data, mambo ya data entry na kadhalika, kwa ajili ya kuiongezea ama kuipatia taarifa ama hizo data. Lakini vile vile itahitaji watu wanao wenye elimu ya hizo sensors na nini kutengeneza hizo components. Hizi zote ni ajira mpya zitakuja kuzaliwa, lakini ama inazalisha ajira nyingine nyingi sana kutoka vyanzo tofauti tofauti vingi. Kwa hiyo hiyo dhana sasa kwamba AI itakuwa na changamoto kwenye upande wa ajira, nafikiri si swala ambalo tunapaswa sana kulipa uzito, kwa sababu ya positive impact pia iko kwamba itazalisha ajira nyingine nyingi.
Aidha, Bwana Kileo amesema tayari katika baadhi ya maeneo nchini kumeanza kushamiri kwa matumizi ya akili mnemba, hivyo jamii inatakiwa kuisogelea ili kuweza kuibua fursa zaidi.
Tunachopaswa kukifanya ni sisi tuikumbatie mara moja na tuwe innovative, yani tuwe wabunifu ili kuweza kuibua hizo fursa mbalimbali zinazokuja na hii teknolojia ya AI, na tuachane na dhana zile hasi ambazo zipo, ambapo kwenye kila kitu pia kina faida pamoja na hasara zake, ama tuongeze nguvu kufikiria kwenye mazuri yake, tuikumbatie, manake ipo na haitakimbia popote, ndio inaendelea kukua na itaendelea kubadilika, na tuongezee watu wetu uwezo ili kuweza kuiadapt vizuri, tukaenda nayo katika spidi hiyo ambayo iko nayo ili kuweza kupata manufaa yake kwetu na kusahau upande wa madhara, kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba kupitia hii AI sasa hivi masuala haya ya customer relations ndo kitu kikubwa ambacho sasa hivi tunafikiri tumekuwa tukikiona kama faida, kwamba unaweza ukapiga simu ikapokelewa huko, mtu hayuko, lakini mtu anaendelea kuongea, imekuwa na anaweza kujibu kadri unavyobonyeza ile bonyeza moja, sijui bonyeza ngapi kwa huduma hii, na unaendelea kupata.